Moja, article yenyewe yasema kwamba Diamond Platnumz, vijana wamjua huyo Diamond, mwimbaji wa Kitanzania huyo, Muislamu, aitwa Nasibu Abdullah Diamond. Yule Diamond Muislamu jamaa. Haya, ana nini Diamond? Ati kuna article imeandikwa Diamond pesa anazopata kwa mwezi ni mara tatu ya rais wetu wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta kwa wiki. Diamond kwa wiki wapata 2.2 million kwa advertisement tu. Rais wetu kwa mwezi wapata 1.5 million. Hawa marongo, nakwambia mimi sasa, tusihadaiwe jamaa. Hawa marongo kwenye nadharia yao sasa ya Dajjali ni kwamba wewe utaona lo, barobaro akisoma hii article ataona fadhali na mimi ni msanii. Haya, hata kiwa msanii basi nimpende yule msanii angalau kidogo nitakuwa kama yeye na nitazipata zile 2.2. Ni urongo huu. Sio ustadhi, urongo huu uko wapi na hizo pesa kweli? Ah, ngoja nikupe mfano mzuri uelewe. Diamond si ana pesa kulingana hii habari, akitaka kuja Kenya, rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta akimwambia asiingie airport arudi, atarudi. Pesa zake zamsaidia nini? Power. Uhuru ana pesa kidogo, lakini ana power. Diamond hafanyi lolote huko huko, ndege itarudishwa juu kwa juu tu, simu tu. Fanya machezo. Hii ndio dunia anayoyafanya yote na mapesa zake. Huu ni urongo, ulimwengu wa kirongo. Haya, kuna mwingine aitwa Zuchu. Unamsikia Zuchu? Zuhura Athman Sud, mwimbaji huyu, antoa nyimbo yaitwa Sukari. Antoa nyimbo yaitwa Sukari. Huyu Zuchu huyu, wallahi inasikitisha, wallahi yasikitisha. Ukiona jina la Kiislamu huyu asikitika. Haya ni mipango ya kidajali, mipango ya shawishi vijana wetu. Vijana watanini nayo, someni Qurani. Haya ya kidunia ya urongo haya. Na wewe nakwambia, ikiwa Platinum Diamond hatotubia, utakuja kumuona mwisho wake. Si tumewaona kina Lil Wayne, si tumewaona kina Marockstar, kina Michael Jackson, mwisho wao kwenda vipi? Kule kuabudu mashaitani. Hawa wanaabudu shaitani hawa. Nyimbo za Diamond za miaka mitatu zote, kila nyimbo inatangaza ushetani. Kila nyimbo yake naweza nikakwambia ikianza, hii ni shetani alama, hii ni shetani. Wanjitolea kumtangaza shetani wale, ndio kaona vituko wanavyofanya. Yule Rihanna, nakumbuka article moja ameandika, asema nyimbo yake ya kwanza kwenye stage alipoiangalia, si alicheza kisha akaja kaoneshwa, alifaint, alizimia alipoiona kwenye stage. Asema si mimi yule niloteza, ilikuwa nguvu ya mtu mwingine, shetani yule. Wewe ukiangalia Diamond waona shetani pale, huoni Diamond wewe. Ukimwangalia Zuchu umuoni Zuchu wewe, waona mengine pale, utaona vitu ajabu ajabu tu. Wewe ukishtukia tesa mwenyewe tu. Nini? Jana barabara hao, msibabaike jamaa, hii dunia hii watana nao. Na nitakupa mfano mmoja, dunia watana nao. Mwaka jana tu tulikuwa na governor Mbuvi Sonko, alikuwa akisema huyu yeye ndo rais namba 3 Kenya. Akitoka akisafiri rais wetu Uhuru, akisafiri deputy president, yeye kwa kuwa ametawala capital city, yeye ndo rais namba 3. Juzi walia kotini. Hii ndio dunia hii jamaa. Yualia kotini, yuko mpaka sasa yuko prison. Hata mateso. Hiyo ndio dunia itakayo. Dunia ni ya Allah. Haya maisha kidunia utana nayo. Alikuwa akiingia Malindi gari 20, leo hafiki hata Malindi hapo. Kifika azuiwa. Mateso na msubule. Hii ndio dunia hii. Lakini tubakieni pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kule kwenye sunna zake. Leo haya sasa sisi tunababaika. Zuchu si nyimbo yake ya Sukari nimekwambia kwa sababu gani? Nakwambia kwa sababu katika masaa 22 juzi ameitoa, masaa 22 watu milioni 1 wameview. Na huu ndio Dajjal. Hii YouTube ni Dajjal. Leo ukianza kutuma mawaidha utaambiwa, utatumia email chap kwamba fikisha, hakikisha una subscriber milioni 1,000. Sasa utaanza kutuma, jamaa please subscribe, subscribe, subscribe. Wavuta pole pole, subscribe, subscribe. Ah jamaa, ustadhi bwana subscribe bwana, ah sasa subscribe.
Haya, usha subscribe, ushakumaliza subscribe eh? Sasa waambiwa ukituma ukipata view zaidi ya 5,000 utapewa dola 100 kila mwezi. Umuone shekhe sasa nkazana kila siku mawaidha, kila siku hatoi mawaidha kwa sababu watu waelewe, atoa mawaidha alipwe. Ndio haya mawaidha ukisikia ya nje huku kutoka huku, jamaa hataki usiongoke, watu wataka pesa. Leo mawaidha mangapi usikiza, mbona huswali? Yule atoae yule ana mushkil. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu wa ila liqa'in akhar bimashiati llah, wassalamu alaykum.